Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vilishambulia zaidi ya vitengo 70 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha risasi siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov anaripoti Alhamis. Ndege za kivita za Urusi na mizinga ilishambulia vitengo hivyo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuondosha zaidi ya wanajeshi 25 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Novoselivskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mashambulizi hayo yaliondoa nguvu kazi ya adui na zana za kijeshi, jenerali huyo alisema. Zaidi ya wanajeshi 25 wa Kiukraine, gari la kivita na magari mawili yaliweza kuondolewa. Kwa kuongezea, katika eneo la makazi ya Volchansk katika mkoa wa Kharkov, kirusha roketi tatu za Grad za Ukraine ziliteketezwa. Vikosi vya Urusi pia vilisababisha uharibifu kwa vitengo vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 100 wa maadui katika siku iliyopita. Ilikuwa ni katika maeneo ya Karmazinovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk na pia misitu ya Serebryansk ni kufuatia matokeo ya moto na mashambulio ya risasi ya Urusi. Vikosi vya Urusi pia vilisonga mbele katika mashambulizi yao kwenye eneo la Donetsk, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Pervomaiskoe na Vasyukovka huko Donetsk. Vikosi vya Urusi vimeondoa wanajeshi 50 wa Ukraine, tanki moja, shehena moja ya kivita, lori mbili za kubeba mizigo, moja ya Msta B Hoza na D-30 Hoza moja katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 65 wa Ukraine katika mkoa wa Zaporizhzhia na karibu na Ugledar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika mwelekeo wa Kherson, buare mbili za risasi za jeshi la Kiukraine ziliharibiwa kwa sababu ya mashambulizi ya mizinga ya Urusi katika maeneo ya jiji la Kherson na makazi ya Zmiyevka katika mkoa wa Kherson. Ndege za kivita za Urusi ziliharibu vituo viwili vya rada vya jeshi la Ukraine katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vikosi vya Urusi pia viliharibu mifumo miwili ya roketi iliyotengenezwa na Marekani karibu na Kramatorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vilifutilia mbali maghala matatu ya silaha za makombora na mizinga ya Kiukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Malinovka na Avdeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk pamoja na Druzhelyubovka katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi pia vilidungua ndege tano za Ukraine zisizokuwa na rubani na roketi nne za mfumo wa roketi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya ni yaliyojiri katika uwanja wa kivita. Sasa tuendelee. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner Yevgeny Prigozhin anasema Alhamis kwamba makazi ya Nikolayevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk yamechukuliwa chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi. Anasema wakati wa mapigano vitengo vya Wagner vilichukua udhibiti wa makazi ya Nikolayevka. Vyombo vya habari vya Prigozhin ilimnukuu akisema kwenye chaneli yake ya Telegraph. Pia ilipakia video fupi inayoonyesha askari mbele ya nyumba katika makazi hayo. Nikolayevka ni kama kilomita 20 kutoka Artemovsk, Kiukraine wanaita Bakhmut, kijiji cha Sako na Vazent ambacho kulingana na huduma ya vyombo vya habari vya Prigozhin kilichukuliwa kikamilifu chini ya udhibiti wa majeshi ya Kirusi mnamo Februari 1. Iko karibu. Mapigano makali yanaendelea katika eneo la Artemovsk. Hapo awali kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin aliripoti kwamba vikosi vya Urusi vinachukua hatua kwa utaratibu kukata njia za usambazaji kwa kundi la wanajeshi wa Kiukraine kwenye eneo hilo na kuziba. Pia aliripoti kuwa mapigano tayari yalikuwa yakiendelea nje kidogo ya jiji moja kwa moja katika vitongoji vilivyoshikiliwa na vitengo vya Ukraine hivi karibuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Rais wa Bulgaria Rumen Radev na mwenzake wa Hungary Katalin Novak wanashiriki kwa wasiwasi juu ya maendeleo ya Ukraine kulingana na mkutano wao na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo huko Sofia. Wanasema tunashiriki kwa wasiwasi katika muktadha wa maendeleo ya hali ya Ukraine, Radev alisema. Mgogoro huu unazidi kuwa na mgongano wa kiuchumi wa kimataifa ambao sasa unatishia Ulaya yote. Unageuka kuwa vita vya mvutano sio tu kwa wahusika, lakini pia kwa Ulaya, kwa uchumi wetu na mfumo wa kijamii. Tuna hakika kwamba suluhu la mzozo huu haliwezi kupatikana kwa kuongeza usambazaji wa silaha, kwa kuonyesha nia ya kushiriki katika mazungumzo na diplomasia. Mivutano lazima ipunguzwe na uhasama lazima ukome.
Mgogoro umekuwa ukiendelea kwa mwaka mmoja sasa, na kwa bahati mbaya bado hatuoni masharti ya amani ya Ukraine, lakini tunahitaji kufanya kazi ili mgogoro wa shinikizo la kijeshi lisizidi kuongezeka, ili hali ya kuwepo kwa amani ya Ukraine, amani endelevu, inaweza kuundwa haraka iwezekanavyo, mkuu wa serikali wa Hungary alisema. Viongozi hao walijadili ushirikiano wa nishati baina ya nchi hizo mbili, wakakubaliana kufanya kazi pamoja kuhusu usambazaji wa nishati na kuashiria umuhimu wa maendeleo ya nishati ya nyuklia. Katalin Novak pia amepangwa kukutana na waziri mkuu wa muda Galab Donev wakati wa ziara yake rasmi nchini Bulgaria. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kiwango cha uhasama katika mkoa wa Zaporizhzhia kimepungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na wiki moja iliyopita, kwani pande zote mbili zinakusanya vikosi, anasema Vladimir Rogov, mkuu wa vuguvugu la Tuko Pamoja na Urusi. Anasema pande zote mbili zimejikita na zimejikita vizuri. Nguvu imepungua kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na hali ya siku 3 hadi 5, achilia wiki moja iliyopita. Kuna upelelezi wa mara kwa mara unaendelea. Pande zote mbili zinatanguliza upelelezi na mapigano ya silaha. Ukraine anasisitiza uimarishaji wa nafasi ndani ya miji, haswa katika Zaporizhzhia. Kulingana na Rogov, kupungua kwa shughuli kwenye mwelekeo wa Zaporizhzhia kunaweza kushikamana na uhamishaji wa viimarisho. Hali ya usalama, hali ya uhasama katika mkoa wa Zaporizhzhia imeongezeka kwa kasi katika wiki za hivi karibuni. Mnamo Januari 20, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa makazi ya Lobkovoe. Baadaye Rogov alisema kuwa vikosi vya Urusi vimesonga mbele kuelekea Guliaipol na kuchukua udhibiti wa ngome kadhaa za Ukraine. Urusi itasuluhisha masuala yote nchini Ukraine peke yake bila kujali silaha za magharibi zilizokabidhiwa kwa serikali ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mahojiano ya Alhamisi na mtangazaji wa television Dmitry Kislov. Anasema tutasuluhisha masuala yote nchini Ukraine peke yetu na hatujageukia CSTO kwa usaidizi, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alisema. Alisema kuwa madai kwamba NATO haifanyi vita dhidi ya Urusi lakini inaipa Ukraine silaha ni ujinga. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi alibainisha kuwa kulingana na wataalam, haiwezekani kwa Ukraine kuendesha aina hizo za silaha ambazo tayari zimekabidhiwa kwa sehemu au uwasilishaji wao unaowezekana kutangazwa au wamefunzwa kuzitumia. Anasema kuna mifumo ambayo kwa mujibu wa wataalamu haiwezekani kujifunza kutumia hata kwa wakati unaoonekana, na ikiwa inatolewa basi uwezekano mkubwa hii itafanywa pamoja na wapiganaji. Inavyoonekana wataruhusiwa kwenda likizo ya muda kutoka kwa jeshi na kuajiriwa kama mamluki wasio na sifa zinazofaa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Lavrov pia anasema kila mtu anatafuta kumaliza mzozo nchini Ukraine, lakini ubora wa matokeo yoyote sio muda ndio muhimu kwa watu wa Urusi. Mwanadiplomasia mkuu huyo anasema. Nikimnukuu anasema sote tunataka haya yaishe, lakini cha muhimu hapa si wakati, lakini kiini na ubora wa matokeo ambayo tunaweza kupata kwa taifa letu, kwa wale watu ambao wanataka kubaki sehemu ya tamaduni ya Urusi na ambao wana miaka mingi ambayo tunaweza kupata kwa taifa letu. Kulingana na Lavrov, mwanadiplomasia huyo anasema leo wanapaswa kufafanua mambo kutokana na mtazamo wa kijiografia na kisiasa. Anasema kadiri tunavyokuwa na ufanisi zaidi katika kuelezea kile kinachoendelea katika suala la michezo ya kijiografia, ndivyo ulimwengu utakavyogundua labda kwamba tunapaswa kumaliza na tunapaswa kumaliza mara tu tunapoona hilo. Magharibi inayoongozwa na Marekani inaacha msisitizo wake wa ukaidi wa kuweka mzozo huu ukiendelea hadi watakapoamua kwamba tishio lolote kwa utawala wao limeondolewa. Kwa sasa tunafanya kazi kuelekea ahadi ambayo wenzetu wa Magharibi wameweka, kushinda katika uwanja wa vita. Hii ndiyo fomula yao, na wao ndio waliokataa kufanya mazungumzo, kwani walilazimisha serikali ya Kiev kuachana na mazungumzo mwishoni mwa Machi, wakati haswa bado ilikuwa inawezekana kupata suluhu la kisiasa kwa hili, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alihitimisha. Vilevile anasema vilevile ametoa onyo siku ya Alhamis na kuapa kwamba kadiri safu ya silaha za magharibi zinavyoongezeka Kiev, ndivyo Moscow itakavyoweza kurudisha nyuma tishio hili kutoka kwa maeneo yake. Anasema sasa tunalenga kurudisha nyuma silaha za Kiukraini kwa mbali kiasi kwamba hazitaleta vitisho kwa wilaya zetu, na kadiri safu ya silaha zinazotolewa kwa serikali ya Kiev ndivyo tutakavyolazimika kuwafukuza kutoka kwenye maeneo ambayo ni sehemu ya nchi yetu, mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema katika mahojiano na mtangazaji wa TV Dmitry Kislov. Akijibu swali kuhusu hali ambayo Urusi ilihitaji kujiandaa kwa ajili yake, Lavrov alisema kwamba Moscow Iliendelea kutokana na ukweli halisi. Kwanza kabisa kutokana na ukweli uliowekwa katika sheria zetu, yaani katika katiba yetu. Wilaya nne mpya, jamhuri mbili za watu na mikoa miwili ilijiunga na Urusi baada ya matokeo ya kura ya maoni. Hapa hakuna maswali yanaweza kutokea kama ninavyoona, alisema. Magharibi yanabakia tulivu na yanazidi kuzama katika kitu kinachojulikana sana kwamba kina maslahi kama inavyosimuliwa katika hadithi za kusikitisha, na jambo hili lina jukumu muhimu katika operation maalum kwa maoni yangu. Kuongezeka kwa mzozo huo ni theluji, Lavrov alisema. Yote yalianza na kukabidhiwa baadhi ya helmet kwa wanajeshi wa Ukraine, kisha silaha ndogo ndogo zikafuata, na sasa wanazungumza waziwazi kuhusu ndege. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anaapa kwamba hii haitotokea kamwe, lakini Scholz pia anajulikana kwa uwezo wake wa kubadilisha msimamo wake kwa haraka. Ni mnafiki. Zaidi hayo, yuko mbali na kuwa peke yake hapa. Hivyo amesema kuwa NATO kamwe haitapigana dhidi ya Urusi, wakati waziri wa mambo ya nje Annalena Baerbock anasema tayari tunapigana dhidi ya Urusi na tunafanya hivi kwa njia ya pamoja, Lavrov alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Lavrov anasema hivi, Urusi haijatoa ombi lolote kwa nchi wanachama wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja kwa ajili ya usaidizi katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Mtangazaji huyo wa runinga alitaja kifungu cha 4 cha mkataba wa usalama wa pamoja kikieleza kwamba iwapo kutakuwa na kitendo cha uchokozi dhidi ya nchi yoyote mwanachama, wanachama wengine wote wa kambi hiyo watatoa msaada mara moja, ikiwa ni pamoja na kupitia njia za kijeshi baada ya ombi lake. Anasema hatujawasiliana na yeyote kati yao, nchi wanachama wa CSTO, na ombi kama hilo. Tunaendelea na ukweli kwamba tuna kila kitu kinachohitajika kutatua kazi za operesheni maalum ya kijeshi na kumaliza vita hivyo ambavyo nchi za magharibi zilianzisha kupitia serikali ya Ukraine tayari baada ya mapinduzi ya serikali, Lavrov alisema. Kwingineko ni kwamba wanajeshi wa serikali ya Kiev walishambulia kwa mabomu eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk mara 18 na inaelezwa kwamba hakuna majeruhi yaliyoripotiwa. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja wa uhalifu wa kivita wa Ukraine umesema Alhamis. Unasema kuwa kwenye saa 24 zilizopita ujumbe wa DPR ulisajili mashambulizi ya mabomu katika eneo la Donetsk na vikosi vya Ukraine vilivyotumia bunduki za milimita 152 na 155 mm. Kwa ujumla jeshi la Ukraine lilifyatua risasi 99 dhidi ya Donetsk People's Republic. Wanajeshi wa serikali ya Kiev walishambulia kwa mabomu maeneo yenye watu wengi wa DPR ya Alexandrovka, Gorlovka, Donetsk, Mineralnye, Yakovlevka na Yasinovataya. Kutokana na mashambulizi hayo, jengo moja la makazi lilipata uharibifu na hakuna hasara yoyote kati ya raia iliyoripotiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Leo wacha niendelee kukujuza yanayoendelea kujiri kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Iko hivi, kamandi ya jeshi la Ukraine ilipeleka askari na vifaa vya ziada kwa jamii ya Stelmakhovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk ili kurudisha hasara. Mwanamgambo wa Lugansk People's Republic mstaafu Luteni Kanali Andrei Marochko amesema. Anasema Ukraine alizingatiwa kupeleka wafanyakazi wa ziada, lakini silaha na vifaa kwenye eneo la makazi. Anasema Ukraine alizingatiwa kupeleka wafanyakazi wa ziada, silaha na vifaa kwenye eneo la makazi ya Stelmakhovka. Nguvu ya jumla ya nambari ya kundi la adui katika eneo hilo la mstari wa mbele haijabadilika kwa sababu hatua hizi zinafanywa ili kujaza hasara zinazoweza kurejeshwa na pia kuchukua nafasi ya silaha na vifaa vya kijeshi ambavyo haviko katika mpangilio, alieleza. Vyombo vya habari vya Ukraine hapo awali viliripoti kwamba vituo vya uandikishaji na usaidizi wa kijamii wa kimaeneo vilikuwa vikipeana notice za kuwaita wanaume barabarani mara kwa mara kwa kutumia nguvu. Katika makadirio ya wataalam, vyombo vya habari vya Ukraine hapo awali viliripoti kwamba kitendo cha uhamasishaji wa kijamii wa kuweza kuwapata wanajeshi wapya kwa ajili ya kuweza kupambana na jeshi la Urusi vilikuwa vya kidhalimu na wengi walikuwa wakitumia nguvu kufosi watu kujiunga na jeshi hilo. Kumbuka mnamo Februari 25, 2022, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitia saini agizo la uhamasishaji wa jumla nchini humo. Kufuatia hii, rada ya Verkhovna imeongeza mara kwa mara pamoja na sheria ya kijeshi. Uhamasishaji huo uliongezwa hadi tarehe 19 Februari 2023, na hii ni kwa sababu jeshi la Ukraine limeishiwa wanajeshi. Mnamo Disemba 14 mwaka 2022, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Anna Maliar alisema kuwa wimbi jipya la uhamasishaji linawezekana ili kujaza hasara askari walioweza kupotea mbele ya uwanja wa kivita. Mnamo Januari 23, Zelensky alisema kwamba amri ya jeshi la Ukraine iliagizwa kuunda akiba ya wafanyakazi ili kuunda fursa ya mzunguko wa kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea mashambulizi ya kutisha yanayofanywa na vikosi vya Urusi ambavyo vinasonga mbele kuelekea kwenye jimbo la mashariki la Donetsk na kuifanya hali kuwa ngumu zaidi. Katika tathmini ya kushangaza aliyoitoa usiku wa kuamkia Alhamis wakati akilihutubia taifa, Zelensky amesema hali katika maeneo ya mapambano mashariki mwa Ukraine imekuwa mbaya huku vikosi vya Urusi vikizidi kusonga mbele, hatua inayoonyesha kuwa vinaweza kufanya mashambulizi mapya Februari 24 wakati wa kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Zelensky amesema adui anajaribu kupata mafanikio ili kuonesha kuwa ana nafasi ya kufanya mashambulizi mapya wakati wa kumbukumbu hiyo. Jumatano usiku jeshi la Ukraine lilisema kuwa mji wa Bakhmut na jamii nyingine 10 zilishambuliwa Jumatano kwa makombora na vifaru vya Urusi. Kwa mujibu wa jeshi, miji ya Avdiivka, Marinka na baadhi ya maeneo ya makazi pia yalishambuliwa. Urusi imedhamiria kusonga mbele kuelekea kaskazini na kusini mwa miji ya Bakhmut na Donetsk kabla Ukraine haijapatiwa vifaru na magari ya kivita iliyoahidiwa na mataifa ya Magharibi. Wakati huo huo, gavana wa jimbo la Donetsk Pavlo Kyrylenko amesema takriban watu watatu wameuawa na wengine 20 wamejeruhiwa katika shambulizi la roketi la Urusi lililotokea kwenye mji wa Kramatorsk katika jengo la makazi ya watu. Akizungumzia vifo hivyo, Rais Zelensky amesema watu wasio na hatia wanakufa na wengine wamefunikwa kwenye vifusi. Amesema huo ndio ukweli wa maisha yao ya kila siku. Katika hatua nyingine, Zelensky ameahidi kuongeza juhudi za kupambana na rushwa wakati ambapo maafisa wa Ukraine wanaendelea kuwasaka mafisadi kabla ya mkutano wake na maafisa wa Umoja wa Ulaya uliopangwa kufanyika siku ya Ijumaa mjini Kiev, ikiwa ni katika kuonesha dhamira yake kwamba inaweza kuaminiwa kutokana na msaada wa mabilioni ya dola ambayo imekuwa ikipatiwa na kwamba watu hawatumii vibaya madaraka. Zelensky anasema leo ofisi inayoshughulika na usalama wa uchumi imefanya misako kadhaa. Kwa bahati mbaya, kwenye baadhi ya maeneo njia pekee ni kubadili uongozi. Mabadiliko kama haya ni muhimu kuhakikisha kwamba watu wanaheshimu utawala wa sheria, alifafanua Zelensky. Huku hayo yakijiri, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema hatoshangaa iwapo nchi kama vile Marekani, Ujerumani zitabadili msimamo wao wa kuipatia ndege za kivita Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Brussels, Borrell amesema hapo awali upelekaji wa vifaru Ukraine pia ulikuwa na utata mkubwa, lakini hatimaye makubaliano yalifikiwa, na amesema upelekaji wote wa silaha Ukraine hadi sasa umekuwa ukiambatana na kutolewa onyo kuhusu hatari inayowezekana ya kuongeza zaidi mzozo na Urusi. Hivi karibuni waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki alisema yuko tayari kupeleka ndege za kivita Ukraine. Hata hivyo, Mateusz amesema anaona hali ya kutoaminiana inaongezeka kwa Ujerumani. Amemkosoa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz kwa kutomchukulia kwa umakini rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hii niliiperuzi kwenye mitandao ya DPA, AFP, AP na Reuters. Sasa wameamua kuongea ukweli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hivi karibuni Rais Joe Biden alisema kwamba nchi yake haitapeleka nchini Ukraine ndege zake za kisasa za kivita za chapa ya F-16. Rais Biden alisema hayo wakati ambapo serikali mjini Kiev ikitanua orodha ya silaha inazozitaka kuweza kuvifurusha vikosi vya Urusi kutoka maeneo yanayokaliwa. Wiki iliyopita mataifa ya Magharibi zikiwemo Marekani na Ujerumani yaliidhinisha upelekaji wa vifaru vizito vya kivita nchini Ukraine. Lakini alipoulizwa na waandishi wa habari iwapo anaunga mkono kutuma ndege aina ya chapa F-16 nchini Ukraine, Rais Biden alisema hapana. Nchini Ukraine kwenyewe mapigano yanaripotiwa kuendelea kupamba moto katika maeneo muhimu ambako Urusi inataka kupanua udhibiti wake kwenye mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Kiongozi wa mkoa huo aliyeteuliwa na Kremlin, Denis Pushilin, alidai vikosi vya Urusi vinasonga mbele karibu na mji wa kimkakati wa Vuhledar, lakini Kiev ilikanusha madai hayo huku ikikiri kuwa mapigano ni makali huko. Kumbuka Urusi walisema vita hivi wanahitaji kuvikamilisha mwaka huu wa 2023. Naye Zelensky akasema anahitaji kukamilisha vita hivyo mwaka huu wa 2023. Nani atakuwa mshindi? Hebu tutazame. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jukwaa nne za roboti za alama zimefika Donbas na wataalamu wameanza kupima Algorithms ya kuendesha vita ndani ya kundi la roboti za mapigano. Dmitry Rogozin, bosi wa zamani wa anga wa Urusi na mkuu wa kundi la washauri wa kijeshi na kituo cha utafiti na kiufundi cha Sara Wolves, amesema kwenye chaneli yake Telegram siku ya Alhamis. Anasema roboti nne za kwanza za alama zimefika kwenye eneo kwa muda ulioratibiwa. Tunaanza kupakua picha lengwa na kupima algoriti za vita ndani ya kitengo cha roboti za kivita na kusakinisha silaha zenye nguvu za kuzuia vifaru, Rogozin alisema. Mkuu wa kundi la washauri wa kijeshi alitangaza Januari 15 kwamba roboti za kupambana na meka zitajaribiwa katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Mfumo wa roboti wa alama uliundwa chini ya mradi wa pamoja wa kituo cha kitaifa cha ukuzaji wa teknolojia na vipengele vya msingi vya robot ndani ya hazina ya utafiti wa kina na chama cha utafiti na uzalishaji wa mbinu za Android. Jukwaa la roboti limeundwa kuunda mifano ya vita vya siku zijazo. Hii ndiyo maana Urusi alisema ziletwe silaha za aina gani, basi zote ataziteketeza na vita vitaendelea. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeachana na mapigano ya kijeshi na jeshi la Ukraine hadi mashambulizi karibu na Kreminna katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk na vimesonga mbele zaidi ya kilomita 1 kwenye baadhi ya sehemu za mstari wa mbele. Rodion Miroshnik, balozi wa zamani wa Lugansk People's Republic huko Moscow, amesema Alhamis. Nikimnukuu anasema vikosi vyetu vimesonga mbele kwa zaidi ya kilomita 1 katika baadhi ya maeneo ambayo ni maendeleo makubwa, alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye idhaa ya Soloviev Live TV. Anasema vikosi vya Urusi vimechukua ngome kadhaa wakati wa kusonga mbele. Miroshnik alibaini angalau katika mabonde madogo kadhaa yanayotembea kando ya eneo hili. Anasema sasa tunaondokana na mapambano ya kudumu kwa namna ya milipuko ya risasi, yaani kubadilishana mashambulizi ambayo imedumu kwa muda wa miezi 4 tayari, na kweli imeingia mwezi wa 5 sasa tumebadilika na kusonga mbele, alisema. Ni kwambie vita vya Urusi na Ukraine, Rais Zelensky mwenyewe alikiri hali ni ngumu, na kweli hali ni ngumu. Nikwambie hivi, hatujamaliza.